Wanakotoka wanajua kinachofanyika huko. Siku ya tukio mimi ilibidi niibadili mwelekeo na nilihatarisha maisha yangu sana, kwa sababu sikuwa na silaha yoyote zaidi ya tracksuit na mikono yangu kama nilivyo. Nimetoka naelekea ubalozi wa Kenya, huwa natoka naelekea ubalozi wa Kenya, nateremka chini, nazunguka mpaka Coco Beach na pale. Nikakutana na kundi la jogging la vijana, umri wa miaka mdogo sana ni miaka 7, mkubwa sana hakuna aliyefika miaka 15. Kundi la vijana 30. Vijana hawa wana viongozi wawili, mmoja ni rasta, mwingine ni mdada. Ndugu zangu, nyimbo walizokuwa wanaimba, kwanza nikadhania pengine sio mimi, masikio yangu pengine. Nikasimama baadaye nikawageuza hivi nikaangalia. Baadaye nikaendelea tena. Nikaenda mbele, lakini nikasema mimi kama kiongozi nimepewa dhamana na nchi hii kulea vijana, hivi naendeleaje? Nikageuza. Sasa kwa kuwa wao kwa mimi natembea, wao wanakimbia, ikabidi nifukuzane nao. Nikakimbia mpaka nafika mtaa huu wa kuteremka sasa kwenda mtaa wa Waziri Mkuu. Nikamsimamisha mmoja, simama. Akashangaa. Nikamwambia simama. Akasimama, vitoto vingine vinakwenda mbele. Nikamwambia wewe umesoma shule gani? Na hawa wanafunzi ni wa shule gani? Nyimbo za mchaka mchaka, nyimbo za jogging tunazijua ni nyimbo za kizalendo. Jua lile literemke mama, hizo ndio ndizo na nyingine na nyingine. Ndugu zangu, nyimbo zilizokuwa zinaimbwa mimi siwezi hapa kwa maadili yangu na umri wangu siwezi kuwatajia watoto wadogo. Nikahangaika kumtafuta mkuu wa wilaya Gondwe, sikumpata. Baadaye akanitumia ujumbe, niko kanisani. Nikamtafuta mkuu wa mkoa, simpati. OCD bahati mbaya mimi sikuwa na simu yako, isipokuwa nikaona huruma. Nina simu ya DCI, nina simu ya IGP, nina simu ya kamishna masuala ya nani Shilogile, lakini nikasema hili swala nikilipeleka kule nitawaumiza watu wa wilaya, maana hamlijui. Ndugu zangu, naomba niwape taarifa. Sisi utafiti tuliofanya miaka ya nyuma ya kesi ya Babu Seya, tuligundua kwamba vijana wengi wanafanyiwa mambo ya kibaya baya kwenye fukwe, na nyimbo zile ndiko zilikokuwa zinaashiria. Maana kama unamfundisha mtoto inama kidogo, nini nini hivi, nyanyua, nifanye hivi, mwisho wake nini? Lakini walikuwa wanapishana na watu barabarani wanakwenda and nobody cares. Na vile huku sisi mitaa yetu ni kwenye magari, ukipita that's none of your business. Mimi kilichoniponza siku ile ni ile kufanya walking. Ndugu zangu, haiwezekani mitaa yetu sisi ndio ikawa ya kuja kufanyia maasi. That's not fair and we don't deserve that. Bahati nzuri mkuu wa wilaya akaja akanipigia baadaye akanipa udhuru wake, nikamwambia uchunguzi uliofanywa bwana, wewe pamoja na ugeni wako nenda Central.
Ofisi
Mimi na Afande Tibaigana tulikuwa kwenye tume ya kuchunguza vishahidi na visababishi shule zetu hizi, hawa vijana wanaokuja kufanya mazoezi asubuhi sana wakati watoto wanakuja ni hatarishi.
tutoke na jibu.
Kaangalie mafaili kule tumekuandikia. Shule nyingi za Kinondoni haziko salama. Ukitaka habari zaidi nitafute kwa wakati wako. Mimi ni naibu waziri mstaafu, mkuu wa mkoa mstaafu, na lea skauti na mwenyekiti wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Nchi yetu hatuwezi kukubali kuhatarisha hivi. Kwa mimi nilihakikisha wale watoto nimejua wametokea mtaa gani, na yule kijana baadaye nikaona bwana mmoja alivyoniona naye akanisaidia, akasimamisha. Akaja yule mdada wa nyuma, nikamwambia wewe hapa una mwanao? Akanyamaza. Una mdogo wako? Akanyamaza. Kwanza kwa umri ule, mimi ni mwalimu wa michezo na degree yangu mimi ni ya michezo. Nikamwambia kwa umri huu umbali uliowatembeza watoto ni mkubwa, hujawapima afya zao. Unaweza ukakuta hapa kuna mwenye maradhi hawezi kutembea kwa mwendo huu. Mambo ni mengi, mkuu wa wilaya, lakini litakapofanyika baya utakuja kuwajibishwa wewe. Kwa hiyo mimi nimelileta hili hapa na sikufichini, nimesafiri all that way kutoka Tanga. Jana nilikuwa kwenye msiba, kwa taarifa nikasema kikao hiki lazima nije niseme hili.
Hili ni jambo la kwanza baya, na kuomba ndugu zangu tuunde kamati maalum. Omba kabisa hizi siku hizi za jogging, wewe weka tu, kama mnataka kuthibitisha hilo, angalia tu Jumamosi na Jumapili, angalia vijana wanavyoteremka mitaa mbalimbali, wako wanaotoka mpaka Temeke, ukahaba wote unakuja kumalizikia kwetu. Hivi sisi tunaingia misikitini, tunakwenda makanisani, dhambi tubebeshwe sisi, wengine huko wajione wao ni malaika? Hapana. La kwanza hilo. La pili la usalama ni wizi kwa kutumia pikipiki. Hawa watu wa bodaboda hawa walishaanza hiyo kitu, baadaye wakaacha. Sasa hivi umeanza tena. Mwezi uliopita mimi naishi mtaa Bongoyo hapo. Kuna binti tena nimepishana naye mahala, nikamwona nzuri, nikashusha kioo, nikamwambia mama, simu hiyo itakuponza. Ndio vijana wangu wanakuja kuniambia hakumaliza kukatiza hapa. Wakatoka watu wakaipapura ile simu. Lakini kuna wengine nao raia wa kigeni wanafanya matembezi na wenyewe pia hawako salama. Mimi ambacho nakiona, sisi wenzenu hizi nyumba zetu kila mmoja kazungusha fesi, kila mmoja kazungusha fesi. Mambo yanayofanyika nje hatuyaoni, lakini taarifa zinazokuja kwako, aliyeibiwa atakwambia Bongoyo, Zambia, sijui wapi. Yaani inaonekana kama sisi huku ndio tuna. Na ukiangalia wale vijana wala hawatoki kwetu. Sisi wenyewe huku sana sana tumebaki, ukiwaona ni wajukuu. Vijana washatukimbia, uongo ndio wachache sana. Na wanaopita pita ni vijana ambao wanatusaidia kusogeza siku za kuishi. Kwa mimi nataka tu niseme kwamba hilo jambo la pili na lenyewe baya. Lakini la tatu, afande, mimi nilipokuona unakuja pale wallahi nikasema nitakupa saluti yangu ya kiskauti. Umefanya vizuri. Mimi namuonea huruma mwenyekiti na mtendaji. Hampaswi kulalamika nyinyi. Kwa mamlaka mlionayo kwenye kata yenu, nyinyi mnayo nafasi. Hiki kitu cha muziki babangu ni njaa zetu sisi watendaji katika halmashauri. Kwa muundo wa maeneo haya sisi tunaishi, haya mambo kwetu hayakuwepo kabisa. Lakini njaa zinatubadili, mtu anakuja anafungua kitu, vibali vinatoka huko juu. Ndugu zangu, kama tunataka kupona haya mambo, lazima tutafute chanzo. Hii biashara huria lazima iwe na mipaka na ukomo. Hivi ilihusu nini kwenda kutoa leseni ya kufanya biashara pale wakati hapa tuna shule? Kitu gani? Leo hii mtakuja kulaumu hayo matuta hapa. Hayo matuta pia bado ni kukosa uadilifu. Nachukua muda mrefu kusema kwa sababu hivi vitu vinatuathiri sisi wakazi wa huku. Huo muziki, kuna mtu mmoja kawekeza tena kakopa benki, kajenga apartment zake kwenye mtaa fulani. Muziki unaopigwa wapangaji wote wameondoka. Ana mkopo wa kulipa, ana familia zake za kutekea. Ni njaa zetu sisi watendaji. Na mimi nataka niseme kwa hili afande, wewe unaingia kwenye kamati zile za DCC na kamati za ushauri. Mshaurini mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, wekeni mkakati wa kufanya operation. Nyinyi wenyewe mpite mjionee. Hii ni mitaa ya watu ambao ndio wenye kufanya maamuzi magumu. Mambo mengine hatupasi kusema, mtasema tunabaguana. Hapana. Leo waziri mkuu amechoka huko frustration bungeni, anakuja hapa apumzike, apate nguvu kidogo, arudi tena akawajibike halali. Sijui kuna nani. Hii ni mitaa ya viongozi. Mambo mengine hayatufai. Njaa zetu tuzipe ukomo. Itoshe kusema mkutano huu kwetu ni muhimu sana. Na kukuazimia, sisi hatuazimii nini kifanyike. Tunamtaka mkuu wa usalama hapa afande aende kwenye kamati yake ya ulinzi na usalama, ibebe ajenda hii, waende nayo kwenye mkutano mkuu wa halmashauri ya kufanya maamuzi magumu, DCC inaitwa, kama ilivyo RCC na DCC. Usalama wa Oysterbay na vitongoji vyake vyote ni hatarishi. Coco Beach ndio mahala pa hovyo kabisa, hovyo, kila aina ya uchafu unaosikia. Afande, karibu kwa Arusha, pengine cha mtoto, njoo hapo ukaone mambo. Aibu. Wala usiende na wajukuu zako Coco Beach kuanzia saa 1 usiku. Fedheha. Nawashukuruni, asante.
Hili kwetu sisi kama serikali ya mtaa ni zito, na nadhani kwa namna moja nyingine linawagusa watu wa traffic.
Kwa sababu afande OCD yupo hapa, naomba atatusaidia kutupa mwongozo. Lakini kuna ishu ya matuta, mtendaji ameizungumzia hapa. Huwa anapata shida sana kulizungumza hili swala. Mimi naomba niwaambie tu kitu kimoja. Mamlaka za serikali za mitaa zipo kwa mujibu wa katiba na sheria mbalimbali za nchi. Lakini ukitoka kwenye ngazi ya mtaa, kuanzia kwenye ngazi ya wilaya kwenda juu, viongozi wa serikali za mitaa hatuna maana yoyote wala hatuna umuhimu. Mimi nitawaambia, vimekuwa vinafanyika vitu, hatupewi taarifa, na tunapohoji hakuna majibu yanayoeleweka ambayo tunapatiwa. Haya matuta hapa tulioji sana. Kwa miaka mingi tumekuwa tukiomba yawekwe matuta kwenye hili geti hapa karibia na shule ambako watoto ndio wanakoingia. Walikataa watu wa TARURA, wakaja wakaweka zebra crossing. Sasa kwa sababu kuna kiongozi mmoja wa jiji alikuwa na shida na balozi, balozi akamwambia mimi nataka matuta, kwa sababu ilikuwa inamsumbua sana balozi wa Qatar wa Kuwait kutoka hapo ndani, yamewekwa yale matuta, na yale matuta yamewekwa usiku, kipindi ambacho mtu unapita huna taarifa na hakuna road sign. Basi tukawaambia mmeweka matuta, tuwekeeni alama basi. Imeshindikana. Mimi mwenyewe binafsi niliandika barua, nikampigia simu na nikazungumza na meneja wa TARURA anaitwa Engineer Kindole. Hakuwahi kutoa ushirikiano zaidi ya kuniambia kuna mamlaka nyingine ndio zilimwagiza aweke yale matuta. Sasa hili kidogo linatupa shida sana. Sasa unabaki unajiuliza, sasa mimi huku chini niko, tunasema tumegatua mamlaka na madaraka kupeleka kwa wananchi. Sasa mamlaka na madaraka gani ambayo tumepeleka kwa wananchi ikiwa wananchi wenyewe hawashirikishwi kwenye mambo yao ambayo yanawagusa kwa namna moja au nyingine? Kwa hiyo kwenye hili mimi nitaomba muazimie. Sisi hatuna maamuzi, sisi tumefanya sehemu yetu, lakini sehemu kubwa ipo kwenu. Swala la kelele, ni kweli swala la kelele limekuwa ni changamoto. Kuna nadhani ilikuwa tarehe 6, tarehe 23 mwezi wa 10, ukumbi huu tulifanya mkutano na wafanyabiashara wote wanaotoa huduma za burudani kwenye mtaa wetu, na ishu kubwa ilikuwa ni ishu ya kelele. Tukatoka pale tukakubaliana kwamba wanatakiwa, kwa sababu wao wanapewa vibali vile vikubwa vya night club, na ili uweze kupewa night club maana yake watu wa manispaa wamekuja wamejihakikishia na NEMC kwamba ukumbi huo ni soundproof na sauti haiwezi kutoka nje kuwakera watu wengine. Lakini kwa Oysterbay imekuwa ni tofauti. Ukipita barabara ya Haile Selassie kuanzia Alhamisi mpaka Jumapili watu hawalali, hawapumziki.
Ofisi tutoke na jibu.
Mama yangu pale atakuwa ni shahidi. Ukipita barabara ya Tule Drive, sasa Tule Drive mpaka balozi wa Qatar mwenyewe analalamika, ametuandikia sisi barua. Wiki moja niliyopita nikapigiwa na mheshimiwa mmoja, naye analalamika akisema kwamba pia waziri mkuu naye analalamika kuhusiana na kelele. Na kelele hizi zinaletwa na hizi baa ambazo ziko hapa, kuna Wavuvi Kempu na nadhani na Tips. Lakini wanaolalamikiwa sana ni Wavuvi Kempu ambao mpaka hii siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 wamepiga fataki saa 1:30 asubuhi. Sasa sijui tunaelekea wapi, lakini hivi ni vitu ambavyo tunapiga sana kelele, tunapiga sana kelele, muda mwingine tunatishiwa. Mimi kuna kiongozi mmoja wa wilaya kuhusiana na haya masuala mpaka kunitishia kwamba yeye ana vyombo. Sasa jamani, naomba tu niishie hapa, lakini nawaomba tusaidiane katika hili, naomba tupaze sauti. Swala la kelele, swala la fataki kwenye mtaa wetu limekuwa ni sugu. Naomba mtakachokiazimia hapa, mimi ndicho nitakachokichukua, nitakipeleka kwenye mamlaka zinazohusika, kwa sababu azimio lenu ndiyo nguvu yangu mimi kunilinda huku mbele ya safari. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe Afande Kaaya Polisi Kata aweze.
Kwanza naomba niseme tumekuwa na, inapofika siku za mwisho wa wiki, kumekuwa na makundi mengi sana yanayopita kutoka kwenye mitaa mbalimbali na wanapita kwa matembezi mafupi kwa maana ya jogging. Lakini kwa bahati mbaya sana baadhi ya vijana wanaopita katika ile makundi naona kabisa kwamba hawako na maadili mema. Nyimbo wanazoziimba hazistahiki kusikika. Na kwa bahati mbaya kwa uasili wa mitaa yetu, watu wengi kila mtu yuko kwenye amejijengea geti lake yuko ndani. Hasa mimi nimebahatika tu kwa vile nafanya matembezi kila Jumapili asubuhi sana, nimekutana nao. Sasa hizi nyimbo kwa kweli sio za kizalendo, sio za kiadili na sio za kufanya vijana wakue katika maadili mema. Ni nyimbo kwa kweli hatarishi. Umri wa watoto unaotumika ni unaoletwa kwenye jogging hizi ni mdogo sana, wala hawana ulinzi. Kwa hiyo mimi ni wasihi wazazi wote ambao wameandikisha watoto wao kwenye vikundi hivi vya jogging. Moja, wawatambue viongozi wanaowakabidhi watoto wao. Pili, wawe na uhakika na masafa au urefu wa matembezi ambayo watoto wao wanafanya. Lakini la tatu ni kuona kule wanakomalizia kuko salama kiasi gani. Nataka tu niwaambie jamani, hali si nzuri, inatisha. Viashiria vikubwa sana vya watoto kudhalilishwa ni vingi, na sijapendezwa sana na wale wanaoongoza wale vijana. Sasa mimi nalisema hili kwa sababu nimeona hayo makundi machache na nimechukua hatua za kisheria kwa kutoa taarifa kwa wenye mamlaka. Lakini kubwa mimi niseme wazazi waamke, hali ya dunia imekuwa ni mbaya, wasipende tu kutoa watoto wao. Sasa hivi hata ndani ya majumba yetu hakuko salama. Sembuse unampa mtu anatoka na mwanao kwa muda wa masaa 3, wewe mwenyewe umelala, unakuwaje hivyo na amani? Kwa hiyo mimi itoshe tu kusema nawashukuru sana viongozi wameanza kuchukua hatua wa kukutana nao viongozi wa jogging, lakini mimi rai yangu kubwa ni kwa wazazi. Hebu angalieni hao mnawapa watoto wenu wa kike na wa kiume. Mtakuja kulaumu baadaye, lakini kumbe wewe mwenyewe na ulikuwa ni sehemu ya tatizo. Asante.
Mimi naitwa Mama Mushi, Mama Mary Mushi, ni mkazi wa Mkadini Oysterbay. Kwa muda mrefu tunasumbuliwa na kelele za muziki, na hasa wakati wa weekend kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili. Mziki unalia usiku kucha mpaka saa 12 asubuhi. Nakumbuka toka mwaka 2016 tulilalamika, tukaandika barua ikaenda serikali za mitaa. Halafu tukaandika barua nyingine kwenda kwa mkurugenzi wa manispaa kupitia serikali za mitaa kuhusu lalamiko hilo hilo. Halafu mwaka jana tukaandika barua nyingine kwenda NEMC kuhusu malalamiko hayo hayo, lakini kelele bado zinaendelea mpaka leo hii asubuhi. Kelele hizi zinachangiwa na watu wenye mabaa na night club, na tulikishazitaja, naomba kuzitaja sasa hivi. Kuna sehemu ya night club inaitwa Elements, mtaa wa Haile Selassie. Sehemu nyingine inaitwa Samaki Samaki, nao ni mtaa wa Haile Selassie. Sehemu nyingine zamani ilikuwa inaitwa Next Door, sasa wanaitwa Warehouse, huko huko mtaa wa Haile Selassie. Halafu na sehemu nyingine mtaa wa Msasani, hiyo inaitwa The Happening Place. Wote hawa ni kelele za mziki usiku kucha, na sisi ni wastaafu, ni watu wazima, tuna magonjwa ya presha, ya moyo. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo kubwa sana, hatulali usingizi. Tunaomba swala hili ambalo tumelalamikia muda mrefu lifanyiwe kazi. Asante sana.
Naitwa Harrison Lukosi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Oysterbay. Nikiri kwamba kwenye mtaa wetu wa Oysterbay kuna kero kubwa mbili ambazo zinatusumbua sana. Mojawapo ni uchafuzi wa mazingira kwa maana kwamba wa kelele, noise pollution. Noise pollution imekuwa ni shida kwenye barabara ya Haile Selassie na Toure Drive kulingana na uanzishwaji wa hizi kumbi za starehe. Kwa hiyo sisi kama mtaa tunafahamu hiyo kero, tumeweza kuchukua hatua, na moja ya hatua tulizochukua tarehe 26 mwezi wa 10 tuliwaita wafanyabiashara wote wanaofanya huduma za burudani kwenye mtaa wetu, tukazungumza nao na kuwaambia kwamba nini wananchi wanategemea na wanahitaji kutoka kwao. Lakini tarehe 6 mwezi wa 11 pia tulikutana nao tena, tukazungumza, tukawekeana mkakati.
Lakini pia kwa maana ya kwamba ya kamati ya maendeleo ya kata pia imechukua hatua, kwa hiyo tunasubiri ni utekelezaji, lakini hili limeendelea kuwa bado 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 sana ni tatizo. Kwa hiyo tunahitaji pia msaada kutoka kwenye mamlaka nyingine za kiserikali, hasa zile zinazotoa vibali ikiwemo manispaa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini pia tuna kero nyingine ya mmomonyoko wa maadili. Mtaa wetu wa Oysterbay umekuwa ukipokea vikundi vingi sana vinavyofanya jogging siku za Jumapili sana sana. Vikundi hivi vimelalamikiwa sana kwa sababu vimekuwa ni sehemu ya utovu au mmomonyoko wa maadili kulingana na aina ya nyimbo zao na mienendo yao. Kwa hiyo sisi kama mtaa tumeweza kulipeleka kwenye kamati ya maendeleo ya kata, na huko kwenye kamati ya maendeleo ya kata wanaendelea nao, lakini pia isiishie hapo, tunaweza kuziomba mamlaka husika, hasa mamlaka ya wilaya kuweza kuliangalia swala hili, ili kwamba hatukatai watu kufanya mazoezi, lakini ifanye katika namna ambayo itawalinda wale watoto, kwa sababu wengi wao ni watoto na wakazi pia itaweza kuweka tusiwe sehemu ya kuchangia katika mmomonyoko wa maadili.